Ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, bila shaka umeamka salama na kwa kabisa. Langu jina ni Asa Bamesha, ni kukaribishe ikiwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 31 Januari 2025. Nikukaribishe tuweze kupitia katika baadhi ya kurasa za magazeti ya leo tarehe 31 Januari 2025. Lakini nikukumbusha tu kwamba ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kulike katika YouTube channel yetu ili kuwa kwanza kupata habari ambazo zitakuwa zinatufikia. Karibu. Nikianza na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, ndugu mtazamaji, katika gazeti hili ukurasa wa mbele kabisa, habari ambayo ni kubwa na ambayo imeandikwa ni hii hapa: jengo la Kariakoo laibua yaliyofichwa. Ni lile jengo ambalo ilikuwa lilidondoka au liliporomoka Novemba 16, 2024, na Rais Samia amebainisha ya uvunguni. La kwanza ni uwezo wake, tani 250 lilibebeshwa tani 800, maghala yamesheheni bidhaa za majengo, wageni wachukua majukumu ya machinga Jangwani, kujengwa Kariakoo nyingine, lakini soko lililochoma moto kupoteza ushahidi, ataja sababu tatu za kuendelea kukopa. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili, ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV. Lakini habari nyingine ni ofisi za TRA za waka moto kuanzia juzi. Habari ipo ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine, ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, ni mganga wa kienyeji wengine watatu kotini mashtaka ya kuiba watoto. Habari ipo ukurasa wa tano katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini habari nyingine katika gazeti hili na katika ukurasa huu wa mbele ni Kagame Ramaphosa watumishia na misuli kwa kinachoendelea kule DRC Congo. Mtazamaji wa Ipinda Online TV, habari ambayo inatufungia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ni Lissu haibukia mahakamani kumtetea Slaa. Habari ipo ukurasa wa tatu. Lakini katika habari picha inaonekana Slaa akiwa ameenda kuona na jopo la viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwepo Lissu. Na mwisho wa kutumia kuni na mkani leo. Habari ipo ukurasa wa 4, ndugu mtazamaji. Nikaribishe kuendelea kufuatilia magazeti haya nikiwa naachana na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Nikamata tena gazeti hili la Mwananchi la leo tarehe 31 Januari 2025. Ndani ya gazeti hili la Mwananchi ikiwa ni ukurasa wa mbele kabisa wameandika wadudu Kariakoo, Rais Samia afichua moto kwenye soko la Kariakoo ulivyotumika kuficha ushahidi wa ufujaji wa fedha, asisitiza mambo manne, mamilioni ya shilingi yalivyokutwa kwenye ghorofa lililoporomoka yaanza kugawiwa. Habari hii ipo ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu. Kama utahitaji kujua kwa undani zaidi, unaweza ukachukua gazeti lako la Mwananchi au nakala yako ya gazeti hili la Mwananchi ukaipata kwa undani zaidi habari hii. Lakini katika habari picha inaonekana Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na wameweka vipande vya picha vya ghorofa lililodondoka au lililoporomoka tarehe 16 Novemba 2024. Lakini pia habari nyingine katika gazeti hili ni Kagame na Ramaphosa watunishia na msuli kwa machafuko ya DRC Congo. Habari hii ipo ukurasa wa 8. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi, wanahisa wa benki kicheko faida zikipaa kwa kasi. Habari ipo ukurasa wa 3. Mahakama Kuu yatoa maelezo dhamana ya silaha. Mahakama Kuu yatoa maelezo dhamana ya silaha. Habari ipo ukurasa wa 5. Lakini habari nyingine ni kwamba kilichozima uhai wa shahidi Samia amwelezea. Habari ipo ukurasa wa 4. Na habari ambayo inatufungia ni hapa, radi ilivyoacha pigo wanafunzi 7 wa agwa kule mkoani Geita. Habari ipo ukurasa wa 6. Nikukumbushe tu kwamba ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo hasa za magazeti.
Ndugu mtazamaji, ni kamata tena gazeti hili la Sauti ya Mara. Sauti ya Mara wameandika nini? Sauti ya Mara wameandika ajali ya ndege Marekani yaua 67 wakiwemo wanajeshi. Habari ipo ukurasa wa kwanza katika gazeti hili la Sauti ya Mara. Ni gazeti ambalo niko naangalia au tunaangalizia katika habari ambazo zimeandikwa ukurasa wa mbele wa Gazeti hili. Lakini Rais Samia adokeza ujio wa mageuzi soko kuu la Kariakoo, habari ipo ukurasa wa 3. Na achana na habari hiyo, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Ipinda Online TV, lakini habari nyingine ambayo imeandikwa katika ukurasa huu ni Wasira amchana Heche amuita chawa wa Lissu. Habari hii ipo ukurasa wa 3. Na katika habari picha anaonekana kiongozi huyu ambaye ni mkongwe wa siasa anaitwa Stefano Wasira akiwa anazungumza, lakini pia kwa upande wa pili yupo ndugu Heche huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakiwa wanazungumza. Lakini habari nyingine ni hii hapa. Patrick North wa Mara Patrick North Mara inavyozidi kumwaga mabilioni ya fedha Tarime vijijini. Habari hii ipo ukurasa wa 6. Na Waitara ataka zitumike vizuri kwa manufaa ya wananchi. Nikiachana na habari hiyo, ndugu mtazamaji, habari ambayo inatufungia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Sauti ya Mara ni kwamba Haipa yaahidi huduma zake yapokea wanachama wapya. Habari ipo ukurasa wa 9. Nikiachana na gazeti hilo, ndugu mtazamaji, nalikamata tena gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wameandika nini? Nikukumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe, kushare na kucomment katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo. Katika Zanzibar Leo ukurasa wa mbele kabisa wameandika habari hii hapa, na habari hii imeandikwa kwa herufi kubwa sana. Rais Samia ataja sababu za kuporomoka jengo la Kariakoo, asema ilikuwa na tani 800 za mzigo. Habari ipo ukurasa wa 2. Lakini katika habari picha inaonekana Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumza na jopo la viongozi hapo jana. Lakini habari nyingine ni Daktari Mkuya aeleza umuhimu wa ufuatiliaji na utekelezaji bajeti. Habari ipo ukurasa wa 2. Habari nyingine katika gazeti hili la Zanzibar Leo ni kwamba mifumo ya maji taka nyumba za Michenzani kurekebishwa. Mifumo ya maji taka nyumba za Michenzani kurekebishwa, habari ipo ukurasa wa 3. Lakini Sheikh Muhammad Idi afariki dunia kuzikwa leo Tanga, habari ipo ukurasa wa 6. Na hiyo ndio habari ambayo inatufungia katika ukurasa wetu wa mbele wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Nalikamata gazeti lingine, mtazamaji, usichoke kutufuatilia kwa sababu kila kitu kipo hapa, tunakufikishia katika kiganja chako. Gazeti hili ni gazeti la Majira, ndugu mtazamaji. Majira ameandika katika gazeti la Majira, ndugu mtazamaji wa Ipinda Online TV, nikianza na habari hii hapa ya habari kubwa katika ukurasa huu wa gazeti la Majira ni kwamba Samia, serikali imejifunza somo kuporomoka ghorofa la pale Kariakoo. Ni ile ghorofa iliyoua, ataje mazito yaliyobainika, ilikuwa na tani 800 wakati uwezo wake ni tani 250. Sasa kukabidhiwa ripoti tume ya Majaliwa, habari ipo ukurasa wa 4. Lakini habari picha ni Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anahutubia na anaongea na viongozi wakati akiwa anazungumza kuhusiana na sababu ambazo zilifanya ghorofa la Kariakoo linaporomoka. Lakini habari nyingine ni Mahakama Kuu yatoa maelezo shauri la Daktari Slaa, habari ipo ukurasa wa 4 pia. Lakini habari nyingine ni hatuyumbi kwa hoja dhaifu za wapinzani, Wasira asema. Na katika habari picha anaonekana kiongozi huyo nguli wa siasa akiwa anazungumza mbele ya umati wa wananchi wa mkoani Geita. Habari hii ipo ukurasa wa 3. Lakini nguruwe mweusi atishia uchumi wa wakulima wa kahawa kule Kagera. Habari ipo ukurasa wa 3. Lakini habari nyingine ni serikali kufanya jitihada utoaji huduma kwa saa 24 kule Kabanga. Habari ambayo inatufungia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Majira ni Biteko aongoza kuaga miili ya wanafunzi waliopigwa radi kule mkoani Geita. Na haya ndio magazeti ambayo yameweza kutufikia na tumeweza kurejeshea kupitia simu yako ya mkononi au simu yako ya kiganjani. Na hii ni Ipinda TV. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa kile ambacho umeweza kukisikia ili uwe wa kwanza kupata habari hizi na nyinginezo. Bye bye.